Siwezi weka mwanaume.
Na see, I'm bringing something to the table.
Sema tu ukweli.
Labda nakusuaga fiti. Hawezi aka unajua mimi nimeona cases mingi za mademu. Eh, huyu boy anamswaga fiti, yani unapata tu dem ako blind hata atambui kitu kingine. Mimi nakutaka tu hivyo, you've been Situation kama hiyo unadilaje?
Umekuwa dickmatized.
I'm bringing my meat to the table.
Mimi Kama chali yako anachezanga PS kwa nyumba, red flag.
Walai.
Red flag.
Why? Okay, ladies and gentlemen, welcome to Tea Time Podcast. Manze, I'm your host with the most, vidhamiseh, vidhamiseh that. Yeah man, kama kawa kama ke, we are located at Kentwood Address. Ndio maeneo tuko leo. It's a beautiful Sunday, manze, jua imewaka leo, weather sio Moscow. Tuko Kentwood Address hapa Kiambu Road. Kentwood ni klabu, bado kuna marooms, bado kuna restaurant, yani mapochopocho, kila kitu. Lakini without wasting time manze, leo ni Divas Edition, eh? Na niko na mrembo, yani niko na mkoba fulani Riambes Genje. Eh? Hi.
Hello, hi.
Mambo.
Poa sana.
Sauti yako ni inakaa radio presenter presenter hivi. Rada. Wewe unakuwa ni radio presenter nini?
Don't play. Don't play. Naweza kuwa birthday in the near future, naweza kuwa.
In short, what I'm trying to say, you have a beautiful voice, eh?
Oh, thank you.
Introduce yourself to our audience, manze wakujue leo.
Hi guys. Hello Kulture808s.
Yeah.
My name is Lizzie. If you see me out there, just call me Lizzie. On all, just everywhere. Yeah.
Lizzie, Lizzie as in Lizzie is short form for Liz, ama ni?
Liz, in full ni Liz actually.
Liz, not Elizabeth.
Lisa. Lisa, no, actually, no, Lisa. Lisa, like my mom. My mom was so
Lisa, like Lisa.
Liza, Liza.
Ah, what's a unique name? Nice name.
Thank you.
Eh?
Asante.
Si ndio? Sasa do you know mkoba? Unajua ni mkoba aka Riambes Genje.
Mm.
Meso zimetapaka DM. Najua uelewi kitu nasema, si ndio?
Na flow too. Na flow.
Riambes Genje ni Sheng.
I'm pretty sure, I'm pretty sure ni compliment, so yeah.
Hujui Sheng? Exactly. Unajua Riambes Genje ni Sheng ama hujui Sheng?
Si sana, kidogo kidogo tu. But mm-mm.
Wewe ni demu wa Kibombe. You're a baddie?
I'm just a baddie living on a budget.
Yo, big up Smarty Things manze, Sheng Masters. Ndo come up na hiyo Sheng manze.
Mm-hmm.
Si unajua Mbogi Genje? Ngumi ni ngapi?
Mbwekse.
Kweli kweli mabadi we, MG to the world we. So Liz manze, tell us manze, what do you do, Liz?
Lizzie is a content creator on all my socials.
Yeah.
I'm a content creator. I'm a lifestyle stroke beauty content creator. So if you see me here and you want to do content with me, please hit me up. Just, yeah. But right now I'm trying to expand the brand. Yeah.
Umesikia wadua content creator, she's a content creator. Unajua siku hizi ma content creator ndo wanakafunga hii town. Ma content creator wako na kakitu mbaya.
But the inaitwaje, the internet industry saizi iko na do than anything else.
Si ndio?
Yeah.
Na umesikia kuna huyu jamaa sijui anaitwa nani, hata siku bother kushika jina yake, anataka kuintroduce tax ya ma content creators. Mliona hiyo kitu? Umeona hiyo stuff?
Yeah, niliona by the way, ilikuwa kwa ile
Mimi hata niliona kwa Nairobi Gossip jana. Huyu msee kwa nini anataka tax content creator? What's your take on that?
I think he's just been a little bit extra because see those people like make all that money, because I think wangekuwa na make a lot of money right now, content creators wangekuwa mbali sana. But it's just like any other like work, corporate body work.
True.
Yeah. So wakisema ni kutax, utapata maybe mtu by the end of the month or something anapata maybe kitu kama 10K, 15K, which is so little if you're trying to, what is it called? If you're trying to support your brand and make your brand, yeah, it's not cheap, I think, because pia everything is so expensive.
Yeah. It's not cheap. Content creation is not cheap.
If I start talking about how Nimefika place yenye nimefika, the amount of money I've used and it's still place yenye sitaki ikue.
Yeah.
I swear I don't have the capacity. I say we don't have the capacity. We
But unajua, Liz, content creators wana make do. I think ndo maana wase wanaona, me I know of a few content creators wenye sahi wamekafunga design ingine, but haimaanishi wataanza kutax like content creators.
But you know, kuna content, you can do content and still do something else formally. Kama venye Aziad, she's a content creator but also radio presenter, you see.
Radio host, yeah.
Yeah, so yeah, anapata pesa yake double. So yeah, ako okay. Either way akitaxiwa, she's okay. But there's someone who's doing like fully content, content.
Yeah. Full time, si ndio?
Yes. And when you say sasa utax huyo mtu, anaanza kujiuliza aachane na hiyo content, aendelee like
Manze, napata pesa hapa inaenda hapa, napata pesa hapa inaenda hapa. It doesn't make any sense.
that's I think huyo mtu tu anataka tu kula pesa ya Wakenya. It doesn't make sense. He just wants to tax everything.
We do mingi ushaitumia kwa content, any of your content ni how much? Sema tu usiogope. Hatutasema uko na pesa, hautataxiwa, hakuoni.
Okay, so the last video saizi on my YouTube, I did a little vacay. Na nilikuwa nimeplan iende longer, but pesa ilisha katikati and then I just came back.
Eish.
I was like, ai, hapana, hata kama ni the love of content, wacha tuishi hapo.
Yeah.
So you can imagine nimeenda for one, nimelipa transport back and forth, nimelipa room,
Yeah. Accommodation,
and then but still I went out because I wanted yes, and then I changed my room from one place to another place the next day.
lifestyle.
Na city, If I start talking about it, I will tear up. Wacha tu.
Kwani you went to Dubai or what? Where did you go?
No, zi hapana. Hata kama ni your local nini, but it was still a very nice place. Like ilikuwa outskirts za Nairobi. Haikuwa in Nairobi.
Oh, nice, nice.
Yeah, so I had like to use a lot of money to just like do everything.
Support everything, support yourself.
Yeah.
Ah, nice.
And then utapata tu at the end of the day, the video inapata like 75 views, 5 likes, one comment.
Yeah. But you know, people start somewhere.
Yeah.
Yeah. People start somewhere.
Yeah.
Now, what are some of the challenges that unapitia na your content creation nini nini?
Challenges. Okay, challenges ni I'm gonna start with courage because content creation takes like a lot of courage because you have to make sure every time una record everything. However much you're so shy, however much una feel it's so awkward because unajua kuna watu wenye bado wanakuangalia like, are you crazy or something?
Yeah.
Yeah, so lazima make sure you have a lot of courage. It takes a lot of courage, by the way, to do content creation. And I am not gonna lie, hiyo ni something I'm also working on.
Okay.
Another challenge, let's say maybe just financials, because unajua watu husema eti kuwa content creator lazima ukuwe na aesthetics, lazima ukuwe sijui your, okay, saa kama yangu ya lifestyle, watu husema lazima eti your house should be white, your seats should be beige, your carpet should be una manze unaanza kushangaa sasa we nako kabedsitter kako utaanza wapi?
Yeah. Yaani nyumba imepimpiwa.
So me, I just normally nachukanga tu my phone, I just set it up and just record however much watu watajudge eti wall yangu ni pink, wall yangu ni green.
No. You start with what you have. Si ndio?
Yeah.
Lakini finance ndo main. Si ndio?
Yeah.
Finance ndo main cause bila do hakuna kitu inasonga.
Bila do, it's gonna be hard. I'm not gonna lie, it's gonna be hard. Because also you have to put in mind lazima you buy your stands, lazima you buy your ring light, lazima, yeah, and then kuna the type of content where you also need mics.
Equipments, hizo equipment za kushoot. Yeah.
So everything like finances, yeah.
Kila kitu ni do. Eish.
By the way, alafu bado mnasema tutaxiwe. Ai!
Kwenda. We. Kwenda.
Manze ni noma manze, joyfy kabisa man. Taxation, hell no man.
Wangoje hata 4 years kidogo hata ni hit alafu uanze kutax.
But anyway, Liz, manze kumekuwa na story manze imekuwa ikihappen for the longest.
Mm-hmm. Yeah.
Sema the last 3 years man, kumekuwa na a lot of cases za femicide.
Mm-hmm. Mm.
Unajua?
Mm-hmm.
Mademo na madwa sana sana. Kwanza in the last 3 2 years, kumekuwa na so many cases za mademo na madwa manze. What's your take on that? What's happening? Ama ni wapi tunaenda wrong?
Okay, I don't want
Ni wapi our daughters, our sisters wanaenda wrong?
why are you not talking about the sons?
The sons, ama basi ama nigga, ni nini inahappen ya nigga ndio aone tu yani udem nimemuita, nimemkatia, nimemlua, nimemleta hapa nini nini, alafu anaenda ku what's happening?
I believe me, hey, your story, but it's so tricky because the moment unapeana opinion, like you find someone else with a different opinion, alafu inakuwa a whole discussion, like a whole misunderstanding.
Yeah.
But I would say, personally for me, I would never blame the chick. Si blaming the chick in any situation.
Okay. Yeah.
Yes, because I'm an anti, what is it called?
One feminist.
Yeah, I'm a feminist by blood.
Oh Lord. Oh Lord.
By bloods.
Okay.
Yes. So I'll never blame the chick. I think the guys in the wakona, there's just something happening with the guys because in however much maybe tuseme huyo msee maybe mlikuwa mnakatiana, ilikuwa wera, ilikuwa anything like that. The guy is always to blame. Like, how did you let it get to that point where you wanna cut some, like chop someone up and umweke kwa garbage papers and yes.
Manze. I was saying manze jo, unasikia kama unachiki kesi kama last year, ilikuwa last year tu ile ya Sister Kanyari, ule Pastor Kanyari. Manze ulicheck hiyo kitu ilikuwa so so sad.
Very sad.
Yaani mzee anakukatia, oh, wewe umesema ati wewe ublame madem.
Siwezi blame dem. Juu utapata at the end of the day huyu dem maybe alikuwa just, she was just honest. She was being her true self. Maybe let's say umeenda mmekosana na huyo msee, maybe let's say kama ilikuwa wera or something.
Ama anataka hii na wewe hutaki kudu hivi.
Si unamwambia tu.
Sana force line. But unajua vitu zingine mimi na feeling ni kama unaweza prevent.
You can prevent it. You can choose not to go, but not like a lot of people have that option of not going.
Exactly. But ushalazimishwa Liz. Ama kuna msema kulazimisha. Unajua Liz, hakuna venye ama wacha niongee kizungu. There is no way. Eh? I'll just go to like Instagram, I DM you, we start talking there, we've never met. Tunaongea, tunasukana, alafu tuagane sasa, okay tupatane. Wapi tunapatana? Kwa BNB. Okay, sawa, haikuwa BNB exactly. Tutaenda club kwanza, tusema kwanza tuende club, alafu tena niende naye. Mtu sijai patana naye. Sijai tumekuwa tu tukichat alafu unaniambia tu link up.
But it's not like all the cases ni za watu wanapatana BNB. Si kulikuwa na ule mwenye alikuwa anakimbia, the one who got chopped, who got burnt by the boyfriend.
Kweli, kweli. Yeah. Hiyo ni example tu niko napeana tu.
Yes, kuna ile Eastleigh ya
Hiyo ya juzi, huyo jamaa.
mwenye alikata the wife niece.
Na nasikia bado alikuwa amefanya area ingine before hata kuja huku.
Like I think Kenya should just wanapasa kuongezea lessons za self love or self care, self awareness.
Eh? Self awareness, yeah. Self awareness manze, si ndio?
Like kunapasa kuwa na an additional apart from the yenye tunasomanga eti English, maths, science, I think iongezwe.
Iongeze kwa syllabus.
Like we just need to get in touch with our inner self and mkiona tu mtu sai akona tu just signs za kuwa psycho, mnampeleka tu therapy.
Self awareness. Si ndio? Yeah.
But unajua si kila mtu hupeleka therapy. It's not everyone that can afford therapy, and that's why we have so many killers out here killing.
Serial killers.
Yes.
Mimi na jamii manze, mkiniweka prezo wa hii nchi, nasemanga walai naweza pambana na watu kama hao vibaya sana yani. Marapist manini. Mimi nakuhang mbele ya watu man.
Hata mimi I wouldn't.
Mimi naweza sema death upon so long as umepatikana wewe ni rape, Umeua, unaua madem, hizo femicide nini?
But unajua the system ndo inatufail. The system ndo inatufail. Cause utapata kama rape and then maybe amepewa like 10 years, familia yake ifanye this and this, ichangishe do kidogo kidogo hapa, maybe kitu kama 100K, they just pay within a year ametoka tena. So that's the problem. The system has failed us.
Hawafai kutoka, watu kama hawafai kuwa wanatembea nje na watu.
They do. They do.
Mimi I'm sorry to say this, but mimi mi nakutuma shamba. Mimi haifai ati wewe umefanya hivi. Mimi ndio rais nakutuma shamba, man. Wacha tu nitumie hiyo word na tafakari hayo.
Tunapaswa kuwa na lessons za kulima shule, ndo watu wakuwe disciplined.
Hiyo ndio kitu inafaa ifanywe ndo kucontrol hii.
Ndo watu wakuwe disciplined.
Ma self defense pia unajua. Pia dem unaweza mi kama mi if I have a daughter, hey, mi namfundisha hadi kuvurugana.
Yes.
Unajua?
Peleke karate.
Ai, mi ndamfunza self defense. Ndo ningeweka akiwa jipata kwa situation kama hiyo. Ai, na baby girl, finish him off, man. Usimbakishe, man. Unajua, hiyo story hiyo nikatisia mbali nikiona tu naongea na hasira nikiongea. Watu kama hao.
Watu wabebe zinaitwaje, pocket knives, pepper sprays.
Ai, sio sababu pia kushikwa na karao hiyo ni silaha. Teza, labda mateza zile vitu za unacheki.
Oh, eh, na tu pepper spray mtu akikuletea una
Si unaona wase kama majuu mademu wengi hutembea na hizo vitu. Mimi sijaona pepper spray ziko Kenya.
Ziko Kenya, yeah, right now watu wanaziembrace.
Oh.
Hata mimi nitaanza kuziembrace by the way.
So, oh, utembeangi na silaha yote?
Unajua mimi by the way mkini lose, you're losing a very huge commodity.
Wala, eh.
Mm.
Abraham. Eh? Tuna kila kitu inaenda yani.
Oh my God.
Eh?
Yeah.
Sasa jana niko napitia pale Nairobi Gossip nikacheki dem fulani alikuwa ameandika normalize asking the men in your life about their mental state. Oh, kwanza kuna mtu? Do you have somebody? Yaani wacheka manze jo. Do you have somebody? Ama are you with someone?
Maybe someone is with me.
See, I'm with you here.
Maybe someone is with me. I don't know.
I'm with you here now. We are at Kent to the address right now.
Wow, yeah, that's a very tough question. Eh.
Ushaichukua tu time yako tu kuuliza tu boy wako ama best yako ama budako ama uncle yako ni aje?
Hey, about their mental health.
Mental health, mental state yako iko aje manze jo?
Maybe sijai. I don't, but as long as we are dating, lazima ni I'm very nakanga very, what is it called? Interrogative.
DCI tunawasema tunaitanga ma DCI.
Yeah.
Wewe pia ni DCI?
Lazima uniambie like how your day has been by force by fire. Lazima uniambie, yes.
Walai.
Kama ni mbaya lazima like niketi naye nikwambie like it's not every day that's gonna be all rainbows and sunshine. Lazima kuwe na those stormy days.
Yeah. True.
Yes. So hata kama I don't check like kuuliza like bedhe uko aje mentally.
Unauza indirectly.
Yes, nauliza tu how's your day been, baby?
Nini unapitia nini?
Unapitia nini by the way?
Yeah. Unajua wanaume wengi wanakapitia huku nje na watu wajue.
Mm. Aki, unaweza pata chali yako ametusiwa na mse wa konda na ameishikilia the whole day hadi jioni.
And people
Ameishikilia the whole day hadi jioni. Anakuja kwa nyumba unashangaa mbona amenuna bana. Asubuhi alitusiwa na konda na bado haijamtoka.
Wazee.
Eh.
Asemi, aongei.
Yeah.
Madem maboy wanapitia sana na unajua maboy, unajua people don't talk about these things. Madem, issue yote ya dem inaadresiwanga teke teke. Lakini when it comes to men na feel kama wanaume mazee waangaliwi sana kwa society.
Mm.
Kijana anakapitia lakini bado mama wako wake jo anataka hii, anataka hii, anataka hii. Haujui hata kijana labda amenyonga mtu, labda kuna mtu anawekewa maji. Amenyonga mtu na kuletea hii bana. So manze guys man, madem, ladies man, please check on your men manze. Angalieni wanaume wenyu wanapitia nini manze jo.
Unajua?
Lazima, but lazima ianze from somewhere. Lazima like you teach your sons how to express themselves.
Yeah, true.
Yes. Yes, as a parent lazima uambie mtoi wako, if you feel this and this, ambia huyu msee umenikosea na you've hurt my feelings. It's not every time like I'm supposed to keep checking up on you. Kama mimi, if you are dating or something and then nikukosee, you just tell me, by the way, ulinikosea earlier and I felt bad about it. And you tell me next time we do this and this, see unyamaze hiyo story.
True. 'Cause kuna kwanga nao wanaume, ushaona hao wanaume wenye like shida zao wapendangi kuambia wasee. Anataka tu shida zake, nataka shida zangu ni zangu na deal nangu. Okay, wewe ni demu yangu. Shida zako ni zetu, lakini zangu ni zangu. Ushaona pata mwanaume kao?
But then me personally, I can't deal with a guy who doesn't communicate in the relationship.
Yeah.
Communication is key.
Sasa si mimi naona labda I might be burdening her. Manze nikimwambia sasa hizi mashida tena
Hakuna. Heri tu niambie nikuulize wa sasa tutadu.
ama unitoke. Sasa nikwambie sahi, manze jo babe, manze I don't have money, I'm broke.
Nikutoke. But even if you're broke, actions speak louder than words. I'll still see you're broke.
No.
Yes.
But
But siwezi kutoka. Like I'll give you a few chances and try and tell you like, okay, what is not working? Jaribu and sort it out. Kama it's imeshindana kabisa naona you're not even putting any efforts.
yeah.
That's when I will step.
True. So unaweza weka.
But nikipata mse mwenye tumepatana in the good times and then kukue shaky kidogo, I'll do my part.
Yeah.
Like, yes, but as long as he's trying to get on his feet, me, I'll do my part and just contribute wherever I can.
But he's trying. Unasema huwezi weka, unaweza weka mwanaume.
Siwezi kama mwanaume.
Na see, I'm bringing something to the table.
Kusema tu ukweli.
Labda nakusuaga fiti. Hawezi aka unajua mimi nimeona cases mingi za madem. Huyu boy anamswaga fiti, yani unapata tu dem ako blind hata atambui kitu kingine. Mimi nakutaka tu hivyo, you've been
Umekuwa stigmatized.
Situation kama hiyo unadilaje? Ama hujaona situations kama hizo mali dem?
Zinakuanga by the way, but if you know yourself, utajishikilia tu. Mi sijai jipata hiyo situation yenye nimekuwa that much.
Uko sure? Alai. Ah, basi bado hujapatana na man dem.
Eti, hapana, hapana, siti sijapatana. Nimepatana nazo by the way.
Ah, msi anakuchiziza yani haufikiri kitu ingine.
But siwezi eka mtu.
Walai, kwa nini?
Siwezi eka mtu like how am I going to cater for you? Mi mwenyewe maisha yangu yenyewe it's not imenishinda.
Yeah.
Sasa nitaweza aje ya mtu mwingine?
But kuna mademu du hivyo.
Kuna mademu do hivyo. If you have the resources to do it. If I had the resources to do it, maybe when I'm old, I have money, nichukue kamtu nimuulize, ulisema ni kaharia?
Yeah.
Sawa, say no more. Lala.
Wala. So unasema hata kana kusosi poa yani huwezi niweka.
Saizi siwezi.
Hiyo tu naleta kwa meza yani.
Saizi mimi siwezi.
I'm bringing my meat to the table.
Hiyo ndio point yenye unasemanga heri ukae vegan.
Walai. Ai, lazima watu wasikie poa, unajua?
Lazima usikie poa, lazima usikie fiti, but ukiona like it's not working, you just tell him, wacha tu tukue friends with benefits. Nothing else, yeah.
Walai.
Me, I'm very honest with people and I'll be 100% real with you. If the finances are not working, but the is working, nitakwambia tu let's just be friends with benefits.
Ah, nice. But unaweza acha nikuje nilale kwa nyumba yako ni masiku mbili tatu.
Uh-uh.
Yaani unaweza acha nikuje nilale kwa nyumba yako.
Yeah, so, uliza.
Yeah.
Okay, kama nilikupata na doo na hauna doo, alafu ifike mahali hauna doo, but unajaribu kuwork ways venye utarudi place yenye ulikuwa na doo, then I might try and support you place yenye naweza, however long I can.
Off. Kama nimechangamka only.
Kama that is kama umechangamka, si eti you lose your job And then I'm taking care of everything, rent, nini nini. Na we kazi yako tu ni kusema ni kuchill tu kwa nyumba na kucheza PS. That's not gonna work.
Hey, PS. Talking from experience ama ushaikuwa na mtu alikuwa anacheza cheza tu PS.
Zi, si naonanga, okay, unajua, by the way, I watch like
Mambo ya kucheza PS.
aki mtu mwenye kama chali yako anachezanga PS kwa nyumba, red flag.
Walai.
Red flag.
Why?
Red flag.
Why?
That's a very big red flag.
Why? Tuambie tu why. Yaani tu one two reason as to why hiyo ni red flag. Naweza kuwa mimi ni msee napiga mboka niko na do lakini bado napendanga tu PS.
Hadi hiyo kucheza PS bado ni mboka.
Eh.
Free time yangu.
Na maana mmeniingilia, by the way.
Ah, sina tu kujua tu yani.
Si feel vizuri. Can everyone tell me sorry?
Hiyo.
My feelings are hurt.
Sorry. Sorry babe girl, sorry. So why do you think it's a red flag like?
I mean, I just feel it's a red flag because, okay, personally for me, naonanga inafanyanga mtu akuwe just glued to playing.
Ai, pita mbele yake ndedhe. Unapita mbele yake ndedhe. Ai.
Maji inaangushwa hapo.
Anawachilia hiyo pada hapo saa hiyo hiyo.
Unakuwa ni kama kupea dem nini?
Eh?
What makes a woman lazy? I don't know.
Si social media.
Yeah, social media
Ai, madem siku hizi wanakaa social media sana, bara hata apigi shughuli.
ni kama kulipia dem mwenye ana kazi wifi.
Wala. Si labda hiyo yeye yake ni online.
Uh-uh. Like completely, like ana kazi kabisa.
Kazi yake ni kukaa tu.
Yeah, ni kama umlipia wifi.
Oh my God. Yaani yako tu Instagram.
You've ruined it.
Okay, naweza kuwa nakulipia wifi ufanye kitu constructive.
That is nasema sasa kama hafanyi kitu constructive kabisa, like she doesn't know how to write, hajui online writing, hajui anything, hajui, like she's kabisa kabisa blank kwa kichwa.
Why? Why should I pay for your wifi?
So you see, ni kama sasa kulipia dem kama huyo wifi.
Nah, haiwezi.
There is nothing that's going to happen productive in that house. Sasa pia chalia kwa na PS kwa nyumba kila time ako tu PS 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 PS. Hadi unaweza kuwa una dem huku chu but tu ako tu hapo PS PS PS. Anakwambia ngoja nimalize hii game, ngoja nimalize hii game. 'Cause sasa imagine sasa kama simu zinafanyanga mkuwe glued kwa game.
Manze mtandao hivyo eh. Yeah.
Yeah, like if you have games on your phone, you're glued to the game.
Walai, kuna watu hucheza magames kwa simu.
Eh,
Ai.
hizi zenye mnachezanga za gun, I don't know zinaitwa aje.
Labda 8 ball pool, 8 ball pool. For the iPhone users, you know 8 ball pool. Najua hiyo iko kwa Android. Iko kwa Android market kweli? No, I don't think so. But anyway, I was saying something.
Sasa imagine sasa PS.
Noma.
Noma sana.
Na siku hizi watu wanagongewa huku nje.
Kugongewa ama kugongewa, the kugongewa is constant. You can't avoid it.
Hata kama niko na kutreat na kutreat vipoa aje.
Bedhe, the kugongewa is constant. Mi hakuna bedhe, as speaking from my friends' experiences, not from my experiences, because I have morals.
Okay.
The kugongewa is constant.
Liz kia, Liz kia. Liz.
Eh?
I have money.
Eh?
I'm treating you well. Hakuna kitu yenye una lack. I'm always there for you.
Hata by the way, wacha nikwambie kama hujai notice, there's one thing kama okay, if you're watching, kama unakwanga mse wa TikTok sana, mademu wanakwanga tu na shida. Where there's money, there's no D, and when there's D, there's no money.
Brokers can hit that thing, man. Broke Boys Association
Sasa utapata sa now where there's money, she's going outside for the D, and where there's D, she's going outside for the money.
for the money. Na sio mzee anadoa anajui kugonga. Anaenda kugonga nini? Ama oh, unaenda tu kumpea tu for the money. You have a point.
Where for the money too, well, as long as mwenye anakugo, like your main partner atajua.
You have a point.
Usi count kama body counts. It's not body counts.
Siku hizi watu wanagongewa huku nje. Walai. Hiyo what you count kama body count.
It's not a body count. Well, it's not a body count. To me, it's not a body count, by the way. How would it be a body count?
What? Okay, what's your body count?
What's my body count? I've only slept with My Lord Jesus Christ, because he's my personal savior.
Jesus.
Yeah.
Jesus Christ.
Yes.
Hadi mtu anachanga anashtuka ama ni alama ya mshangao ni.
Okay. Ay, ay, ay. Nimekumbuka bebe, there are a lot of people who wananini huko, wananitafuta tafuta huko. So, online too.
Wapi uko? Online. So your body count is zero.
Mm.
Ama what are you saying?
Yeah. I'm saving myself for marriage because nilikuwa mtoi niliambiwa these are my private parts, private parts.
These are my private parts. Big up yourself Mito featuring Harry Craze. Wako na hiyo ngoma, waliimba hiyo ngoma inaitwa Private Parts, si ndio? These are my private parts, private parts. Hiyo ngoma kama kufundishwa nursery ama sijui ni wapi man.
Yeah.
Hawezi elewa tunaongea juu ya nini.
But for real, huwezi count money if you're going to smash someone over money as a body count. That's not a body count. If the day is not good, that's not a body count.
Okay.
Yeah.
Na una feel for a lady, what's the highest number of body count yenye dem anaweza kuwa nayo?
For a guy, how many?
Tuanze na ladies first.
Si must kukuwe na limit. Si guys pia ni bado women.
Ai, lakini mdemu unajua
Si wanasemanga hiyo kitu ni kama tu rubber band.
zi.
Itarudi tu the normal form and shape.
But mdemu unajua ukipitia wase kama hata saba, tano au ni watu wengi. But I think for a ni kaa ni kitu tu normal. Ama unaonaje?
Hapana. I don't think so. Me, I support feminism, feminism, femi that one, femi uno.
Okay. Okay. Yeah.
Yes. So as long as you're comfortable with what you're doing, girl, just do you. Like at the end of the day, body count haiandikwi kwa forehead.
Kweli.
Mm.
Do you know Engonga?
By the way, wacha niwaambie, actually I searched for those videos.
Niko nazo, naweza kulink up one time.
I searched for those videos.
Are you on Telegram?
No, imagine, siko Telegram.
Na leo after this download Telegram, I'll send you the links.
Sasa ilibidi nitafute mtu mwenye ako Telegram anionyeshe hizo videos, but hey, that guy, big ups.
Yeah. Ulicheki?
Ningekuwa hiyo country hata mi ningekuwa na nini moja hapo mbili.
Shida ni gani? Hebu niambie shida.
But they, you saw that but they trend, ili trend, like most people were blaming their wives, but Zari, you know Zari?
Yeah, niliona Zari post yake.
Akasema one unfaithful man but 400 unfaithful women. So that means the guys in the mabwana, there's something they're doing that's not right.
The guys. Mabwana zao madem, si ndio? Hamujui kugwarana. Watu ama unajua mimi nasema wa maboy wa huko Equatorial Guinea.
Mm.
Hawa watu hawajui kugwarana hao. Unajua? Kwa sababu unagwara mtu wako poa, trust me.
Hawezi, by the way.
Ni ngumu sana. Unajua kama hapa kana kulishwa poa, unanilisha poa, kwa nini niende pale?
Lakini pia kuna sometimes madhe wako ukubo unaendea tu chipo.
Walai. Na that guy si broke guy. But anajua engonga, anajua kugonga.
Yeah, he wasn't a broke guy. But hiyo
Alikuwa tu hivi, mbona ako hivi
Ilikuwa Dedan Kimathi style.
Huyo mzee alikuwa anatulilia.
Azi, unajua kuna watu wanakuanga tu na hizo fetish za like nipples.
Ai. Walai.
Walai.
Kwani ushika nipples nini inafanyika? Kuna stimulation.
Oh.
Stimulation pon me nipples.
So utapata also for the guys, because for women inakwanga just turn on, but so utapata pia kuna guys ni turn on.
So tunasema ma for this case mazeni ma.
Kwanza ukizeeka.
Huyu jamaa amekulia ni ma politician, yani wase wa bigi.
Huh?
Amekulia ni wase wa bigi, yani watu hao.
Ai, lakini where have you seen that thing?
Yeah.
The thing is thinging.
Hakuna. Unaweza kuwa na mkuki lakini hata mkuki hajui kudunga.
For real.
Unajua?
Ah, see, sasa yake akona the thing na anajua kuioperate.
Exactly. Sema hivyo.
Eh,
Eti lazima ujue kwenye
unaona tu anaitoa demako.
Hadi kwa beach ama ni kwa wapi huko? Mzee alienda anapiga shughuli hadi kwa beach bana. Manzi, yani kwanza kwa ofe yake ulicheki anaangalia tu CCTV hivi jo.
And wako you only live once, by the way.
Lakini huyo mse alikam sana jo.
Ah, hizi hapana.
Lakini sasa kwa nini wanamfunga?
Hivyo ndivyo inapasa kuwa.
Alikuwa na makesi zingine before hiyo, si ndio?
Yeah, I think alikuwa na he was being investigated for corruption.
Yeah.
And then ndo wakakuja ku ransack nyumba yake wakapata Allah.
Ndio wakakuja
What's going on here, baby?
Eh?
What's all this?
But hao mademu were giving their consent, si ndio?
Yeah, so I don't know by the mbona, but I think because alideal na also prominent people.
Yeah, si ndio? Sa dem, wewe ni msee prominent, wewe ni wife wa mtu prominent na unakubali kufilimiwa aje?
That's why.
Unajua kama wangewahi film hatungewahi shit kai.
Ai, sa hiyo ndio sasa inaitwa dickmatization.
Wala kufilm.
Ukidickmatiziwa hata akwambie tu film hapa OnlyFans.
Unakubali kila kitu.
Uko tu sawa tu leta tu hiyo kitu.
Eish. Wanaume mazejo, practice, practice boys, practice.
Just bring it. Yes. By the way, kunapasanga kuwa na competition hiyo kitu paia.
Eh? Walai.
Huh.
Competition ya wase kusogana.
And may the best
Sasa utajuaje mtu ameshinda?
nini win.
How will you know? How will you know I've won?
See, oh, I don't know, see wenye hey, sijui by the way. Mnaleta tu mademu wenye wako just natural vienyo wametoka tu no.
Yeah. Ati vienyo. Vienyo siku hizi ni makeki.
No, sasa ndio sasa no hawana like hawajakunywa stimulants or something ama vitu za kuwafanya Yes.
Natural, tunaenda natural, mgombe roho pekee.
Alafu mnakaa hapo mnaangalia tu yenye tu itatoa maji mingi. Winner!
Raindrops.
Wow, we have a winner, guys.
Whoever comes up with the most raindrops, huyo ndo ameshinda.
Yeah.
Sawa, wacha niongee na management tujue kama tunaweza wekea hiyo event.
By the way, inaweza weza mbaya.
Si ndio? Okay, Liz, do you believe in true love?
Mm. Eh?
Do you believe in true love? Mapenzi ya ukweli.
Hizo vitu ni za wazungu.
Kwa nini za wazungu na si za Afrika?
Unaweza penda mtu but true love. I think kwa Afrika tunakwanga tu we are taught from a young age to survive.
Okay.
Mm.
Sawa, sawa. Hakuna mapenzi huku Afrika.
Huku bedhi hakunanga.
Ai, mimi najua best yangu fulani wanapendana na mtu wake mbaya. Na wamekawia mbaya.
Wamekawia. Wow, good for them.
So wewe in short you don't believe in true love.
Hata relationships za like 6, 7 years ndo unapata sasa wana cheat. Huyo gange kwani alikuwa na watoto wangapi? Ni wa sita.
Walai. Na wife yake pia. Hata tumeenda, tumetoroka, tumeenda sana.
Ni keki. Ni keki.
Wife yake si pia nimeona pia yake imetokea.
For real.
Haujaona wife yake? Ay, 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 ay.
What's going on, guys?
Kwanza nakwambia yeye ndo alikuwa anapakua mbaya.
Ati
Huyo nigga alikuwa naye alikuwa njaa sana.
tupata nini by the way hapa kando we see.
For real, haujaona, you've not seen the video?
Mm-mm, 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 mm-mm.
Na venye wife hadi anyway, yenyewe unabonga beauties pia si kila kitu. Unacheki?
Not every, by the way, Africa kunanga love. There is no true love.
Si ndio?
But siwezi mindiwa kuproposiwa.
Walai.
Mm.
Sasa aje nikupropose na utanipenda.
I can try.
Eh?
I can try. But I've always wanted the fairy tale eti mtu anaproposiwa, you get married, you have kids. But sijai amini Africa, like you can find like true love. There is always someone uko nje mwenye atafanya you doubt. Is it really worth it?
You do you want kids?
Do I want kids?
Yeah.
Imagine I had that discussion a while back with beshte yangu on my channel.
Ama do you have?
I don't have kids, but kids are very lovely. But sasa shida ya kids ni lazima ukuwe na wao 24/7.
Are you say?
And that frustrates me as a mom.
Walai. Walai. So you don't want kids?
Mm. I feel like kids are very pretty and they are very cute, but hey, hiyo kazi.
Yaani utakuwa na little you aki. Unajua kids ni generation yako inaendelea. Una get?
Najua.
Yeah.
I'm a think on it. Bado sija decide if I want kids or I don't want kids.
Okay.
Bado sija decide.
Imagine baby girl, yani baby girl mreshi hivi.
Bado sija decide.
Sawa, ushasema. Kuna wase wasemanga love inafanyanga watu weak. Love makes you weak.
That's why you shouldn't fall in love. Why are you falling in love?
You think so?
So una agree love makes you one week?
Love makes you weak. And that's why I'm not weak.
Eh. Eh? You're not weak.
Guy, me, uh-uh. But they, imagine, because in the first place, huyo beshte yangu alisemanga, I'm like, those people wenye haonangi nitawahi olewa.
Eh. Ah, lakini kuolewa si sawa. Okay, siku hizi watu si ati wanaoana.
Like everything, kids, husband, everything.
Yeah. Wala, si lazima muoane.
Mi ndio.
Unaweza kuwa na mtoi tu lakini unaishi maisha yako. Si lazima bwana, it's not a must.
I'm still thinking about it, but I would very much love to be a single mom.
Siko mama.
Yeah.
Hutaki mavisirani za wanaume.
Uh-uh.
Na
Tupeane mkidi, akwe mcute and everything, but hey, the whole hustle lady lazima ukikuja, my husband, your shoes, ehe, I've prepared her one bath oh, ehe,
yeah. Hutaki hizo vako kabisa.
no hapana.
Kama unajua wase wazae wa kitambo walikuwanga unasikia mzae ndo lazima kule kwanza before watoi. Mzee akikuja lazima mweke maji moto kwa bafu.
Mm. Me, plus, I think ni venye tu nimekuwa in my growing up, my mom was so submissive and
Haudai hiyo story kabisa. Ladies, do you agree? Tuachie comments hapo chini. Nataka kuona ma comments za madem kwanza ni cheki kama mna agree na hii story manzejo. Si ndio? Na okay Liz, sawa. Enyewe hata hii story next bado nikaa tutaioppose. Do you believe in 50-50 split?
50-50.
Yeah.
No, a man should do everything for me.
Eh?
A man should do everything.
Everything.
Yeah, everything.
Same.
Lazima ulipe bill, lazima ulipe rent, lazima ulipe, ulipe. The queen me wants to jump out.
Yaani mwanaume, a man should come in 100%.
Yes.
Hakuna cha ati 50-50 nini nini nini.
Hakuna by the way.
Na mbona siku hizi nasikia people out here do 50-50?
50-50, 50-50 kama unataka, but for me, I wouldn't do 50-50.
Yeah.
I'm not here to suffer. Like,
Sasa hata kama ni okay, listen. Look at this situation. Like you're earning more than me.
mm.
You're earning more than me.
Then what am I doing with you?
For real. So if you're earning more than me, you can't date me.
Mm, I can't.
Lord, Lord, our women.
That's by the way, inakwanga a very big discussion. Like women who earn more than the men will always be disrespectful to the men.
Yeah. Yeah, kweli kweli kweli.
Yes. So heri tu kuona earn more kuniliko, heri tu na kuangalia tu naona pesa ching ching ching, na kuangalia nasikia ile nini ya cash ikinini bzzz.
But bado mi nishaona, okay, nishaona.
Eh,
I know of a few people wenye mademo wao ndo kusema, but bado uboy ni bad boy bana.
wanaenda 50-50.
Haambiwangi shit na udemu. Ushaona situations kama hizo? Ushaipata na mseka huyo? Like okay, dem anadoa na nini nini, but huyu kijana bado ni kichwa.
Sijui by the way.
Unacheki? Hawezi mletea hizi ama hizi ama. Okay, naelewa wewe ndo uko na do, but hey, mimi ni bad man. Sawa. Unapata huyu dem, mimi ndo niko na do lakini mimi ndo nafuata huyu kijana. Ama acha niseme tu hiyo kuwekwa. In short.
Sasa maybe
Si nika tu kuwekwa.
But wanasemanga tu women love bad boys.
Yeah. Why?
Ladies love bad boys.
Ebu add, that's another thing. Why do women love bad boys?
Si wanakaa vizuri.
Wewe mwenyewe unapenda bad boy? Si bad boy wote wanapenda vizuri, wanakaa vizuri bwana.
Ah, kama as long as ni bad boy, they wanakaa vizuri.
Walai.
They smell nice, they look nice.
Hapana, mimi najua tu.
Hata kama wananuka sweat, the sweat still smells so nice.
Oh my God. Oh, unapenda hiyo smell ya kuna ile vijana wananuka ile sweat ile jasho kong.
Kuna ile jasho but unasikia huyu mtu ukismell nini zako zina nini zina relax your nerves, your muscles.
Walai. Walai, unaweza kana mwanaume kama huyo?
Mm? I don't think so.
Cheki. Ule anatuchocha tu hapa. Unajua unachocha tu maboya hapa nje. Waenda wakafanya mademo wao hizo vitu wenye mademo watapenda. Eh? Asipoengi hapa na unaona, jasho iwezi buda. Roll-on ni sijui so tatu.
But then I used to do that back in campus.
Punch.
I used to love jasho The smell ya jasho, yeah.
Walai. Oh my God.
In campus I used to love it. Like nilikuwa na smell chali yako na like kuna hiyo jasho and then maybe you do a cologne, sa inakuwa mix.
Walai.
Na nilikuwa nasikia, oh wow, this is the man for me. Squeezy.
Haiwezi.
Haiwezi kabisa. I think it was a face.
Yeah. Talking of that, nimeona bado nilicheki madem hapo inaitwaje? Nairobi Gossip. Kuna madem alikuwa anazusha, kuna dem fulani alikuwa anazusha manze jo, manze mi boy wangu manze jo namchukia cause he doesn't shave his pubic hair, armpits, nini, yani grooming yake iko chini man.
Who doesn't? Who doesn't?
Si kuna utapatana na msee mwingine ako mabushi mbaya. Na kuna mademu anapenda hivyo, kuna mademu hapendi.
That's not even sexy for me, by the way.
Wala.
Mi sipendi hairs.
Niliona dem aliandika manze jo fuck man.
Anapenda.
Alikuwa anasema manze jo mimi sijui mnaweza nisaidiaje jo. Wangu hapendi kunyoa fudhi.
Aki guy.
Hapendi kunyoa ma armpits.
Imagine uko na a guy pubic hair ni zake za kutoka class 7. Kutoka dole ianze class 7. Ndio bado ako nazo.
Wow, wow.
Ay, mi heri hata nikukalishe chini ni kuwax mi mwenyewe. Pa, pa, pa. Everything should just come out. Like, I just don't like hairs. It's so unhygienic.
Yeah.
And then in the second place, when you knew with a guy mwenye, yeah, mwenye ako na all that, it just gives you bumps.
Mwenye swaga guy. For real.
Yes.
What about vice versa?
Vice versa.
Si pia bado kuna mademu hupenda mabush. Si maboy pekee. Kuna pia mademu hukaa na hizo mabush.
Bithi nilikuwa na beshte alikuwa ananyolewa na chali yake.
Walai.
Na hiyo chali yake akiona hii podcast atajua tu ni yeye. But so wacha nisiseme jina. She told me in confidence, so I'm not gonna say who is who.
Yeah.
So the guy used to shave her na cause the guy didn't want her to cheat, alikuwa anamnyoa and then anabakisha hapo katikati round. Ndio sasa ukienda uko like, mbona nini yako iko round? Kwani are you a witch?
Yaani unachamaa kalamu.
Yeah, like unashangaa mbona by the way hii kitu iko round?
By the way utakuwa na so many questions like what the kwa nini ulinyoa tu huku kwa?
Hey, what's going on? Mbona umeacha hapo round hivyo?